Wizi umekuwa mwingi wa kuibiana mtu mmoja mmoja, bali kuna wizi mpaka wa kitaifa. Wizi wa kitaifa vipi? Mtu amesoma, ana madigiri yake, ana CV zake nyingi, anaonyesha hizo kupewa kazi. Anapewa kazi ya umma. Kazi ya umma ina na mshahara, lakini atawakwaza umma huo kwenye jambo mpaka ampe rushwa. Hii ni mtihani na wizi huu, mtihani mkubwa huu. Huyo analipwa kwa jasho lao wenyewe wanaochanga wakamlifanya yeye akalipwa, lakini anamkwaza anayelipa ile mshahara wake yeye, hamfanyii kazi aliyoitaka mwenyewe mpaka ampe rushwa. Mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atulinde na shari za mitihani hii. Ni lazima tumuombe Mungu sana na tupeane nasaha sana. Huu ni wizi, ni ubaya, ni mtihani mwingine katika mitihani. Leo hii imekuwa kama ni nembo watu kusema siasa ni mchezo mchafu bwana, siasa ni mchezo mchafu. Hii siasa mchezo mchafu, hao wanaoitwa mchezo mchafu tunawachagua ni viongozi wetu, ni kwamba watuongoze, tuwape mamlaka ya vitu fulani fulani watuongoze. Lakini inawezekana ukasikia ni nyimbo ya kawaida, siasa ni mchezo mchafu, na yeye anayepewa uongozi naye akajisahau, siasa ni mchezo mchafu. Unataka kuwadanganya waliokuchagua ili uwasaidie kwa kusema siasa ni mchezo mchafu. Watu wamekuamini. Ndugu zangu, katika nembo kubwa sana za kuendelea ni ukweli, na Mtume amevihimiza hivyo. Uaminifu, ukipewa amana uitekeleze kama ulivyopewa. Uwe na subra katika kuendea mambo, uwe mwenye kujituma ili uonyeshe shukurani za Allah katika alichokupa, na kutaka ushauri kwa watu waliokuzidi. Haya ni mambo yanapiga hatua, yanawafanya watu wapige hatua, wawe na maendeleo. Viangalie vitu hivi ambavyo ni mtihani mkubwa, vimetupotea leo. Imekuwa uongo ndio maendeleo, watu wanaona. Wewe leo utakuwa mkweli mkweli mpaka lini bwana wewe? Wewe umekabidhiwa hapo, piga mara moja, kesho kutwa watakugundua, watakuondoa. Watu wanahimizana kupiga. Hawa wamekuamini, hawa ni amana, hii haipo tena. Kwa hiyo hivi vitu ni mitihani mikubwa, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ta'awadhu billahi minal fitani ma dhahara minha wa ma batan, takeni kinga kwa Allah akulindeni na fitna zilizojitokeza na zilizojificha.